Nimesema jambo la kwanza ni afya. Jambo la pili nimeongelea elimu, nimeongelea miundombinu, nimeongelea maji, nimeongelea michezo, mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu. Nitalisimamia hilo. Lakini pia nimeongelea jambo neno la nane, kuhakikisha kwamba mapato na matumizi yanasomwa kwa wakati na michango inayochangwa na wananchi inakwenda kufanya shughuli husika. CCM kusimamia miradi ya wananchi, maana yake kusimamia baadhi ya michango ambayo inakuwa inachangwa na wananchi. Kwa sababu mimi mkinipa ridhaa nitakuwa mwenyekiti wa maendeleo ya kata. Nitahakikisha kwamba michango yote inayochangwa na wananchi kwa ajili ya shughuli za maendeleo, nitahakikisha kwamba michango ile yote inafanya kazi husika, na nitashirikiana na wenyeviti wangu wa vijiji kwa busara na hekima kuhakikisha kwamba wenyeviti wale na wenyeviti wote wa vitongoji tunakuwa tunasoma mapato na matumizi ili kusudi kuondoa kero kwa wananchi. Hata kama tutawaita wananchi kuja kusomea mapato na matumizi, wakikataa, mimi nitaandaa utaratibu wa kuchapa mapato na matumizi kubandika kwenye ofisi za serikali, ila kila mmoja anayehoji afike na asome mapato na matumizi na ahoji kwa nini yalitumika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Wananchi, naomba mniamini, mnipe ridhaa ndani ya miaka 5 nitafanya jambo jema ndani ya kata ya Kisumwa. Naomba niwaambie jambo moja. Mimi ni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Nimepewa ridhaa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya udiwani. Lakini baada ya kupata nafasi ya udiwani nitakuwa diwani wa wananchi, sio diwani wa Chama cha Mapinduzi wala sio diwani wa ukoo. Nadhani zipo sababu za kusema hivi. Wapo watu wachache ambao wanatembea na undugu na ukoo na ukehenge. Hilo naomba nilikemee. Wachungaji naomba mlikemee huko mliko, kwa sababu chimbuka hilo linasababishwa na watu wachache. Naomba niwakemee kwa jina la Yesu kwamba hilo iwe ukomo na huo mwisho kuleta habari za ukehenge hapa. Mimi nimekuja kuomba wananchi kula, sijaja kuomba wakehenge kula. Nimekuja kuomba wananchi wote wakiwemo hao wakehenge. Kwa hiyo naomba nieleweke hilo ili kusudi kuhakikisha kwamba jambo hilo tunaliweka sawa, ili kusudi ninapokuwa diwani, ikiwa mmenipa ridhaa, nitawasemea wananchi wa Kisumwa, wa koo zote, wa kabila zote, bila kujali rangi, bila kujali hali, bila kujali kabila. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lengo langu juu ya michezo ni kuhakikisha kuwa na wasapoti vijana wenzangu, kuhakikisha kwamba tunapata vijana wabunifu kwenye michezo, vijana ambao tu wanakuwa na fani ya michezo kwa ajili ya kuendeleza. Lakini nitahakikisha ndani ya miaka 5 kuwa ninashirikiana na wenyeviti wote wa vijiji, wenyeviti wa serikali ya vijiji wote na mabaraza yao, kuhakikisha kuwa kila kijiji kinakuwa na uwanja wa mpira, ili kusudi kuhakikisha kwamba viwanja vile tunaviboresha. Bahati nzuri tumeshapata wadau kwa ajili ya kuboresha viwanja vya kila kijiji, ili kusudi kila kiwanja tuvitengeneze kwa ubora wa hali ya juu, tulete magoli ya kisasa ambayo ukifunga, tukipiga picha unaonekana kama yule mtu wa kule anayefunga vizuri yule. Sitaki nimseme kwa sababu mimi sio mshabiki sana wa Simba na Yanga, na timu yangu nayoshabikia Taifa Star. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, vijana wenzangu, naomba mnipe imani ya kunichagua kuwa diwani wenu wa kata ya Kisumwa ili niweze kuwasemea katika nyanja mbalimbali, moja ikiwemo michezo. Lakini pia tukiachana na hilo, vijana wenzangu, kuna jambo liko halmashauri pale, nadhani kwenu ni geni sana. Ngoja niwadokeze. Jambo lile ni juu ya mikopo. Kuna mikopo ya vijana pale 4%. Nadhani hilo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 nitahakikisha kuwa vijana wote wanapata mkopo kwa kufuata utaratibu wa vikundi, na nitahakikisha kuwa nashirikiana na afisa maendeleo. Tunaye afisa maendeleo mtaalamu mzuri wa kuandaa vikundi,